Fafanua umuhimu wa mandhari ya Chengaways katika kujenga hadithi ya Pupa. Umuhimu wa mandhari ya Chengaways katika kujenga hadithi ya Pupa. Kwanza ni kufichua mitandao ya uhalifu inayofanya kazi au kufichua biashara haramu zinazoendeshwa katika jamii na madhara yake. Kwa mfano, Chengaways ni danguro. Kwa hivyo inafichua biashara haramu zinazoendeshwa katika jamii, au unaweza kusema inaifichua uovu katika jamii, si ndio?
Mm.
Maana hiyo ni danguro, au unasema tu wanawake wanajiuza. Pia inasawiri au kule kuonyesha masaibu, maudhui ya masaibu yanayoandama mtoto wa kike katika jamii. Kwa sababu masaibu sema shida zinazoandama jinsia ya kike au mtoto wa kike katika jamii. Utapeana mfano kuwa wanalazimishwa kuingia katika biashara chafu. Kwa mfano watu utapeana Mashaka au nani
Mwakuona.
Hapana.
Mwakuona vizuri. Pia kuendeleza ploti. Matukio gani yanayoendeleza ploti katika mandhari ya Chengaways? Baadhi ya matukio yanayotokea katika mandhari haya ni kama wakati Mwakuona anakutana na yule mwanaume mkota, si anabadilisha mkondo.
Si anataka.
Pia tunaona sifa za wahusika kama vile nani? Mashaka kama mwenye tumaini.
Mwalimu, unaweza sema ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Kabisa, kwa sababu ni watoto wadogo. Hata Mwakuona hakuwa amefika miaka 18. Hoja zote unafikiria pale, si ndio? Kwa sababu wale ni watoto. Mashaka tunasema kuwa ni mwenye matumaini kwa sababu anamwambia kuwa watatoka pale na waende watafute nini? Haki. Pia inachimuza matabaka katika jamii, yani inaibua au inasawiri matabaka katika jamii. Kuna tabaka la wateja ambao ni matajiri ambao wanakuja pale kuagiza wasichana, na kuna tabaka la wanyonge kina Mwakuona na Mashaka ambao ni bidhaa ya matajiri. Zilikuwa zinapaswa kuwa tano. Labda utaje jambo jingine ambalo liko Chengaways hatujataja.
Inaonyesha ufisadi.
Ufisadi uko wapi?
Ambapo pia serikali wengine
Wakubwa serikalini
wanakuja Chengaways.
wanakuja Chengaways.
Inaonyesha pia sifa ya wahusika.
Sifa za wahusika kama
Pia Mwakuona. Inaonyesha Mwakuona ana matumaini. Ana matumaini watatoka hapo akiwa na nini hapo kwa Chengaways.
Awali hakuwa na matumaini. Mashaka ndiye tuliambiwa alikuwa na matumaini, lakini wakati yeye aliona kuna mahali tuliambiwa alikuwa na matumaini ama yeye tuliona tu ametoka.
Basi ni mkakamavu.
Vizuri, mkakamavu. Anatorokea kwenye bati msalani.
Sipotasema ni mwenye majuto, si hapo alitumaini mwenye anajutia.
Vizuri. Hapo ndio anajutia. Yale aliambiwa na walimu wake hakusikia. Pia maudhui yake mengi yanatokea pale mjinga. Anaona wale wako pale wasichana wamevaa, anasema mimi huku hayanihusu. Wacha ndege yangu ifike niende. Mjinga. Hataki kukubali ukweli.
Unaweza andika sifa kama ni mjinga.
Unaelezea ukisema ni mjinga tayari anaona wasichana wa kule wamevaa nguo fupi kama aliyovalishwa, lakini yeye anaona kuwa yeye hatakaa pale na anafanana nao. Yeye anaona anakwenda